Ni upi uhakika wa ndoto yako? Mwanadamu ana ndoto tofauti tofauti. Ana ndoto ya kuwa baada ya kuwa yeye ni maskini, iko siku Mola Subhanahu wa Ta'ala atamfariji na yeye awe tajiri kama fulani. Ana ndoto ya kuwa hajaoa, Mwenyezi Mungu atamfariji aoe kama mke wa fulani. Ana ndoto hajazaa, Mwenyezi Mungu atamfariji atazaa kama watoto wa fulani. Lakini tumejisahau kwamba sisi tuna ndoto ya uhakika, nao ni kuondoka katika dunia kwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watarajia vipi ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupatia mali uloyatarajia na ndoto yako ikatimia, kakupatia mke ambao ulomtarajia ndoto yako ikatimia, kakupatia watoto ambao ulowatarajia ndoto yako ikatimia, lakini siku ambao utaondoka katika ulimwengu kama huu, ukawa wewe umelala kwenye kitanda na roho yako ilhali yatoka, watizama mke wako kwa jicho la huzuni, watizama watoto wako kwa jicho la huzuni, watizama mali yako kwa jicho la huzuni. Suluhisho ni nini? Na ni kitu gani ambacho kitakufuata wewe duniani na kesho akhira? Hivyo vitu vyote ulonavyo ambavyo umevitarajia utaviacha duniani. Mke ataolewa, mtoto atalelewa na atakuwa, mali yatatumiwa, lakini kuna kitu ambacho duniani kitakufuata na kesho akhira kitakwenda kufaa. Nao ni kitu gani? Ni amali yako njema. Imal lidunyaka kaannaka taishu abada wa amal liakhiratika kaannaka tamutu ghadan. Lifanyie kazi dunia yako kama kwamba wewe utaishi milele, na uifanyie kazi akhira yako kama kwamba wewe utakufa kesho. Mwanadamu, jaribu ufanye amali njema iende kukufaa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.